Alipoingia Ikulu, Kabila alifuta jina la Zaire na kurudisha Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baadaye alifikiria kuiachia Kivu, eneo lenye utajiri mkubwa wa madini na adimu duniani, akasema to hell with Lemara Agreement. Akatupilia mbali mkataba wa Lemara, akasema Kivu itabaki kuwa Kongo na madini ya Kivu yataijenga Kongo, full stop. Ashakuwa rais, utafanya nini? Kagame hakuamini macho yake. Alishawaza jinsi ambavyo Rwanda ingekuwa Dubai ya Afrika kwa rasilimali za Kongo. Ghafla aligeuka kuwa mshirika wake Laurent Desire Kabila. Akamfuata godfather wake Mzee Museveni. Mzee Museveni akasema kama katugeuka tumpige. Wakatafuta kikundi cha waasi wakakiunga mkono. Wakapata kikundi cha RSD kilichoongozwa na Jenerali Erasti Wamba dia Wamba. Kikundi kikapewa silaha na fedha, kikaanza kumshughulikia Kabila. RSD ikaanza kupigana na jeshi la Kongo. Ikawa ni backup ya Rwanda na Uganda nyuma yake. Vita vikapamba moto. Rwanda na Uganda nao wakaingia na kuingiza majeshi yao nchini Kongo kusaidia waasi wa RSD. Kabila akaona anazidiwa, akaomba msaada Angola na Chadi. Nchi hizi zikaleta vikosi vyake Kongo. Mapigano yakawa makali sana. Eneo la mashariki mwa Kongo likageuzwa kuwa machinjio. Watu walikufa kwa wingi mpaka maiti zikatapakaa barabarani bila kuzikwa, zikawa zinadonolewa na ndege. Hii iliitwa vita ya pili ya Kongo mnamo mwaka 1998 hadi mwaka 2002. Ilikuwa mbaya zaidi katika historia ya vita zote barani Afrika. Ilibatizwa jina kama vita kuu ya Afrika. Inakadiriwa watu 500,000 walipoteza maisha huku mabilioni wakikimbilia nchi zingine. Mapigano yaliendelea huku vikosi vya Rwanda na Uganda vikichota madini. Katikati ya mapigano, mgongano wa kimaslahi ukajitokeza. Yosini Stearns katika kitabu chake cha Dancing in the Glory of the Monster amesema Kagame alishindwa kuelewana na godfather wake Museveni juu ya mgawanyo wa mali, hivyo ilifanya kikundi cha RCD kipasuke na kuzaliwa vikundi viwili. Cha kwanza kikajiita RCD Goma kikiongozwa na Kanali Emile Ilunga, hiki kilisaidiwa na Rwanda, na cha pili kilijiita RCD Kisanga kikiongozwa na Jenerali Mbusa Nyamwisi kikisaidiwa na Uganda. Baada ya kundi la RCD kuvunjika, yalizaliwa makundi mawili ambayo ni RCD Goma lililoungwa mkono na Rwanda na RCD Kisanga likiwa mikononi mwa Uganda. Alikuwa kiongozi wa RCD Ernest Wamba dia Wamba akaamua kukaa pembeni baada ya kugundua wanatumika kupigana kwa maslahi ya watu wengine. Kwa hiyo makundi haya yakapata viongozi wapya. RCD Goma ikaongozwa na Kanali Emile Ilunga na RCD Kisanga ikaongozwa na Jenerali Mbusa Nyamwisi. Ikumbukwe kabla ya kundi la RCD kulivunjika lilikuwa limeshikilia maeneo mengi ya migodi huko Goma, Bukavu na Katanga. Sasa baada ya kuvunjika ukatokea mgogoro wa kugawana maeneo, mgodi upi uende RCD Goma na upi uende RCD Kisanga. Kwa hiyo wakaanza kupigana tena wao kwa wao. Ikapigwa vita moja kali sana pale Kisangani, ikabatizwa jina la Six Day War, maana ilipiganwa kwa siku 6 tu. RCD Goma ikawatandika vibaya sana RCD Kisanga. Tarehe 10 Juni mwaka 2000, RCD Kisanga ikaachia migodi yote na kukimbia. RCD Goma wakataka RCD Kisanga wabadili jina lao, maana majina na mji wa Kisanga haukuwa nchi yao tena. Hatimaye RCD Kisanga wakabadili jina na kujiita RCD ML, yaani Real Congo Congress Democracy Liberation Movement. RCD ML walikimbilia kwenye milima Mikeno karibu na hifadhi ya Virunga kujipanga upya. RCD Goma wakaendeleza mapigano kuelekea Kinshasa, lakini kufikia Bukavu wakakumbana na upinzani kutoka kwa wanamgambo wa Maimai waliokuwa wamepewa silaha na serikali za majimbo kupigana na askari yoyote mgeni kwenye ardhi yao. Goma kwenda Kinshasa kumng'oa Laurent Kabila ikakutana na vizuizi vya Maimai, akazichapa sana. Watu zaidi ya 1000 wakapoteza maisha. Kwa hiyo vita vya kumng'oa Laurent Kabila ikawa ngumu, maana vikundi vingi vya waasi vikaanza kupigana vyenyewe kwa wenyewe, hali iliyofanya vita kuwa ngumu zaidi, maana watu walipigana bila mpangilio, risasi zilifyatuliwa ovyo na wananchi wengi wakapoteza maisha.
Kwa hiyo wakati mapigano makali yakiendelea huko mashariki mwa Kongo baina ya vikundi vya waasi na wanamgambo wa Maimai, hali ilitulia mjini Kinshasa na Rais Kabila akapata nafasi ya kupumua kidogo, maadui zake wakipigana wenyewe kwa wenyewe. Utafanya nini zaidi ya kunywa supu na chapati mbili kujipongeza? Lakini alichosahau Kabila ni kwamba Kagame ni jasusi na mwandamizi. Wakati wa kusaini mkataba wa Lemara, Kagame alimchomekea watu wake kwenye kikosi chake cha ulinzi. Mmoja wao ni Laurent Rashidi Kasereka, mtwa wa Kivu Kusini mwenye asili ya Rwanda. Januari 16 mwaka 2001, Laurent Kasereka alimfyatulia risasi Kabila risasi 4 za tumbo na kumuua hapo hapo. Jumuiya za kimataifa zikamtuhumu Kagame kuhusika na kifo hicho, lakini akakanusha na kusema kwamba hayo madai siyo ya msingi. Baada ya kifo cha mzee Kabila, mwanae Joseph Kabila akaapishwa kuwa rais akiwa na miaka 29 tu. Joseph akafanya jitihada mbalimbali za kukomesha vita kwa kushirikiana na jumuiya za kimataifa. Mnamo Julai 30, 2002 ukasainiwa mkataba wa Pretoria, The Pretoria Agreement, ulitoka pande zote kusitisha mapigano. Desemba 17 mwaka 2002 ukasainiwa mkataba mwingine ulioitwa Global Inclusive Agreement maarufu kama 2003 Peace Deal, na hatimaye Aprili 2 mwaka 2003 ukasainiwa mkataba mwingine maarufu wa Sun City Peace Agreement uliomaliza kabisa vita ya Kongo. Pamoja na mambo mengine, mkataba huu ulitaka Kongo kuondolewa kwa majeshi yote ya kigeni nchini Kongo, kukwepa utaratibu wa uchunguzi wa kidemokrasia na kuwaingiza jeshini askari na vikundi vya waasi. Mkataba huu ulihitimisha vita ya pili ya Kongo, vita ambayo mnamo katika historia iliandikwa. Vita hivi vilibatizwa jina la The Great War of Africa kwa jinsi vilivyoshirikisha mataifa mengi na jinsi vilivyoleta madhara makubwa kwa watu, ikiwemo vifo zaidi ya watu 500,000. Baada ya kumalizika kwa vita hivyo, Kongo ikarudi kwenye amani, japo kulikuwa na vikundi vidogo vidogo vya wanamgambo katika maeneo mashariki mwa nchi hiyo, hasa eneo la Kivu, lakini makundi makubwa yote ya waasi yalikuwa yameweka silaha chini, na kuanzia mwaka 2003 hadi mwaka 2006 hali ikatulia kabisa. Kwa mara ya kwanza raia wa Kongo wakalala pasina kusikia milio ya risasi. Tutaendelea sehemu ya 4 ya makala hii inaangazia mzozo na vita vinaendelea katika eneo la Kivu huko Kongo.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.